Anasema kupoteza mimba yake haikuwa kitu rahisi sana kwake. Alilia kiasi kwamba alilia sana. Alitumia muda mrefu sana kuwa sawa. Yaani kuwa sawa alitumia muda mrefu sana. Basi anasema maisha akaruhusu maisha mengine yaendelee, akaendelea na kazi na msichana wake yupo, yani amekaa naye karibia miezi, yani mwaka mmoja na kama miezi 9 hivi. Basi wameendelea kuishiishi, mimba za kutoka unajua zikagi muda mrefu kubeba tena, akabeba nyingine. Tena hiyo anasema hakubeba kwa kuitaka, alijikuta tu ana mimba, yani amekaa kama miezi 2 ana mimba nyingine. Akaanza safari ya kulea mimba. Akalea mimba, akalea mimba, akalea mimba. Mimba tena ilivyofikisha miezi 4, siku moja akalala. Alivyolala akaota eti yani kitandani kwake kumesimama watu wamevaa nguo, wengine wamevaa meusi tupu, wamefunga kitambaa kichwani chekundu, wengine wamevaa minguo mekundu, wamefunga kitambaa cheusi kichwani. Basi anasema walivyo, yani akaona wamemtanua miguu, alafu kuna msichana mmoja hivi amevaa nguo nyeupe, alafu usoni kwake yani haonyeshi uso, yani uso wake kama unang'aa sana kiasi kwamba hakuona uso wa huyo msichana. Basi anasema huyo msichana kwa sababu alikuwa amemtanua hivi miguu, aliingiza mkono ndani ndani yani ya sehemu za siri za huyo mwanamke, yani akawa anasikia maumivu makali mpaka yani tumboni, yani akawa anasikia yani ule mkono umefika tumboni kama mtu anakoroga hivi, yani kama mtu anakoroga uji hivi. Yani ndio huyo mtu alikuwa anakoroga hivi na mkono. Basi alivyo akashtuka sana huyo dada. Alivyoshtuka anaangalia hivi kitandani anakuta damu. Tumbo linamuuma kiasi kwamba tumbo linamuuma sana. Basi ikabidi mume wake amkimbize hospitali. Kumkimbiza hospitali, daktari akamwambia ujauzito umeharibika. Yule dada alilia, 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 akasema hapana. Akaambia jamani, mimi nina nini mimi mpaka nisizae? Watu wengine wanazaa kawaida, mbona mimba ya kwanza mimi nimebeba sijapitia hii hali? Kwa nini hii hali tu mimi kila saa initokee, kila saa inigande mimi tu? Hapana. Akawa amelia, ameumia sana. Sasa akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani hamu hana hamu hata ya kufanya mapenzi na mume wake. Amepoteza furaha, ni mtu wa kunung'unika, ni mtu wa mawazo sana, hata hakubali kufarijiwa yani. Yani anakaa peke yake peke yake. Kazini wakawa wamempatia likizo kama ya mwezi mmoja hivi kwa sababu alikuwa hayuko sawa kiukweli. Akakaa nyumbani. Alivyokaa nyumbani siku moja akalala. Alivyoamka asubuhi amechoka jamani. Ameamka amechoka. Akaambia jamani, leo nimeamka nimechoka sana. Lakini akiamka asubuhi anakuta msichana wake kafanya kazi zote. Kafua nguo jamani, kaosha vyombo, yani kafanya kazi zote. Akawa anamuuliza msichana wake, unafanya kazi mapema, wewe unaamkaga saa ngapi? Akaambia mimi napendaga kufanya kazi asubuhi. Naamka saa 10 nafanya kazi zangu za ndani ambazo kuna taa, kuna taa, nafanya kazi zote. Basi yule msichana akaa anamfurahia tu, ni msichana wake, ni kawaida yake yani kufanya kazi. Basi anasema kadri siku zilivyokuwa zinaenda, yani ndo akajikuta anachoka sana. Analala tu kawaida, mchana hafanyi kazi za kusema za kutisha za kufanya mtu uchoke, hafanyi mazoezi ya viungo kusema alikuwa anakimbia kimbia labda amechoka, hapana. Akawa anajikuta amechoka sana. Siku moja akalala akaota anaosha vyombo, mara anafua. Alafu kuna mtu amemsimamia anamwambia fanya haraka, fanya haraka. Wako na mumewe. Anaona wanapika, sijui wanapika chai, sijui wanafanya nini, huyu anaosha vyombo, huyu anafua, huyu anafagia, huyu yani hivyo. Alafu akashtuka. Alipofshtuka akamwambia mume wangu, nimeota ndoto. Akamwambia umeota ndoto gani? Akawa amemhadithia akasema hizo nazo ni ndoto zako tu bwana. Akamwambia ni kweli nimeota kama ndoto. Alafu huyu dada sasa alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini ni wale waumini wale ambao unaenda, nitaenda nikijisikia. Nikitaka nitaenda, nikitaka siendi. Sasa kama mwambia mume wake, mume wangu, hapa kuna umuhimu wa kuona watumishi wa Mungu. Kwa sababu mimi hali ya kubeba ujauzito na kutoka inaniogopesha sana. Alafu kwenye kutoka kwenye huo ujauzito ni napitia tu hali ya kutatanisha tatanisha ujauzito wangu natoka. Naota ndoto za ajabu ajabu ujauzito wangu natoka. Basi ikabidi aende kwa mtumishi wa Mungu.
Alivyofika kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamhudumia kiroho, yani kama mchungaji au shehe. Alivyofika akawa amemwelezea yule mtumishi wa Mungu, akamwambia kuna namna. Basi yule mtumishi wa Mungu akasema nitakuja nyumbani kwako tufanye maombi. Yule mwanamke akasema sawa. Siku ya siku kweli yule mtumishi wa Mungu akaenda nyumbani kwa huyo mwanamke. Alipofika nyumbani kwa huyo mwanamke akaita ile familia sasa, ambao mle ndani wanakaa yule msichana wa kazi, anakaa na huyo baba, anakaa na huyo mdada. Alivyowaita wakaanza kuomba hapo, akawa amewahubiria hubiria hapo, wakaanza kuomba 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 kuomba, yule dada akalipuka mapepo, kulipuka majini huyo msichana wa kazi ndo akaanza kusema, mimi ndo nimefanya kila kitu, mimi ndo nimeua mtoto, mimi ndo nimeua, nimechukua hizo mimba zote, nilikuwa natumwa na bibi zangu, yani washirika wenzangu, familia yao ni wachawi kumbe. Kwa hiyo ndo walikuwa wanafanya kila kitu. Alafu ni mimi ndo nilikuwa nawafanyisha kazi. Yaani wao hao huyo mama na huyo mbaba, yani huyo mwanaume wanafanyisha kazi kichawi, wanakiamka asubuhi wanajua msichana ndo kafanya, kumbe wao ndo walikuwa wanafanya kwenye mazingira ya kutatanisha. Basi yule mama ndo kulia sana, akawa ameshtuka sana kama yule msichana akisema na yeye majini anasema sasa, na hapa tuko tuna mpango wa kumchukua huyu mwanamke, yani wamuue, alafu yule msichana ndo wamsimike pale awe mama mwenye nyumba. Kwa hiyo mama, kuweni makini na wasichana wenu wa kazi, kuweni makini sana. Kuweni makini sana na hawa wasichana wa kazi, sio wasichana wa kazi tu, mtu yoyote. Mtu yoyote akija kwenye familia yako, jitahidi kwenda kumpeleka kwenye nyumba ya dini. Hakikisha anamtumikia Mungu, anamcha Mungu, na umjue vizuri na uwe makini, jizatiti kufanya maombi. Dunia sasa hivi imebadilika, watu hawafurahii maisha yako. Basi huyo msichana ikabidi huyo mama amrudishe kwao, na kuanzia siku hiyo mama alikuwa anabeba mimba na anajifungua kawaida na ana watoto wake watatu. Nawapenda sana, usisahau kunifollow, kulike na kucomment na kushare.